Mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Bana, hii hapa ni Lwiche Media, mimi naitwa Freddy One aka Kibunda. Bana, kipindi ni Mkasa na hapa mezani niko na mgeni anajitambulisha anaitwa nani? Mimi sina mengi sana. Hapa mezani tuna mkasa. Mkasa ni yule mtu ambaye atajielezea katika maisha yake. Kama unaweza kupitia chochote kigumu ambacho unaona kinakufaa kwenye kuzungumza ili raia wajue bana umepitia vitu gani katika utafutaji wako. Kama nilivyokuambia, naitwa Freddy One aka Kibunda, hapa ni Lwiche Media.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Ladislaus Amani Kalinga, ni mzaliwa wa kijiji cha Isesa. Kijiji cha Isesa kiko kata ya Molo katika tarafa Itwelele, manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa. Kuna mikasa mingi huwa nakumbuka. Unajua nyie watu wa Lwiche Media nyinyi ni watutu sana yani. Mnafika mahali mnachokonoa vitu vilivyopita. Mnachokonoa mpaka makaburi unajua. Unajua bwana, kuna kitu mimi niliwahi kufanya, niliwahi kupitia. Nilipita wakati mgumu na nilikuwa nafikiria sana. Wakati naanza darasa la kwanza shule ya msingi Isesa, nilikuwa naona watu wanakuwa na akili sana darasa la saba, wanaongoza kikata mpaka kiwilaya, lakini shule ya Isesa ilikuwa haifaulishi ndugu yangu. Shule ya Isesa hata uwe na akili kiasi gani, mtu alikuwa afaulu.
Unagonga mwamba.
Ni shule pekee watu walikuwa wafaulu. Kwa hiyo baadaye akaanza kufaulu watu wawili, mmoja, wawili, mmoja. Yani ilikuwa inaumiza moyo sana. Watu wanasoma, wanasolve hesabu sana, halafu hawafaulu. Kwa hiyo mwanangu, yani mkasa huu, yani huwa nikifikiria na nikiona watu wamekaa mtaani kule Isesa naumia sana. Kwa sababu ile shule ilikuwa na watu wenye akili mno. Lakini ukienda shule za jirani, shule kama Nambogo walikuwa na faulu unakuta 30, 20 wanaenda shule za mbali. Kwa hiyo ni mkasa ambao ulinisumbua sana akili yangu. Mkasa mwingine, nakumbuka baada ya kutoka Isesa nilikwenda shule ya msingi Mumba iliyoko wilaya ya Sumbawanga vijijini, kule ambako ndiko sasa nilikofanikiwa kufaulu kwenda sekondari Kaengesa. Kule nilifurahi, nilikuta watu walimu wanafundisha pia vizuri na shule ilikuwa inafaulisha vizuri. Kwa mkasa niliouona pale ni mmoja. Kwanza kule nilikuta aina ya vyakula vingine ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona wao. Kuna vyakula vya kimila, kuna vyakula wewe unavijua vyakula vinaitwa sienkete.
Okay.
Sienkete. Kuna vyakula vingine vinaitwa numbu, vipo kule vizuri sana. Nilianza kula vyakula vya kiasili sana, nilifurahia sana. Nilipotoka pale kafanya mtihani. Nikafaulu. Tulifaulu watu hawa wawili, mimi na rafiki yangu Benji. Huu ulikuwa ni mkasa mzima.
Katika darasa lako mlikuwa wanafunzi wangapi labda?
Tulikuwa wanafunzi almost karibu 50 na kidogo.
Alafu mkafaulu wawili.
Wawili tu.
Unadhani ni kitu gani ambacho kiliwafanya wanafunzi wengi wakafeli, alafu hapo mkajikuta mnafaulu wawili? Ni kitu gani ambacho labda kiliwafanya wanafunzi wengi wakafeli katika darasa lako wewe?
Moja, sio kwamba wale wanafunzi kwa wakati ule walikuwa wana akili. Shule, darasa letu wote walikuwa na akili. Nilichokuja kugundua wakati ule shule zilikuwa chache. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia ikama wanachukua wanafunzi wangapi. Kwa hiyo kwetu shuleni kwetu wakachukua wawili. Kwa hiyo na mimi neema hiyo ikanidondokea. Na mimi na mwenzangu alikuwa anaitwa Benjamin Sinkonde. Kwa hiyo tukatoka tukaenda Kaengesa. Tukaenda kule kama form 1. Tulipofika kama form 1 tukakutana na mkasa tena, wakatupokea form 2.
Labda hapo ulipofika form 1, tuambie labda wakati bado upo ndio unaingia form 1, tuambie labda ndoto yako ilikuwa ni ipi? Kwa sababu ulikuwa unasoma sasa nimefaulu hapa, labda ndoto yako ilikuwa ni ipi kipindi cha utoto wakati unasoma labda hivi?
Ya, wakati nasoma kwanza nilipenda kuwa kiongozi na kuwa msemaji wa watu.
Yupi?
Yaani niwasemee wa Tanzania, niisemee jamii yangu ninayoishi, niwasemee ndugu zangu wa Afrika na Watanzania wenzangu, niwasemee watu wa jamii yangu. Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasema nikisoma nikimaliza nije niwaulize swali siku moja viongozi, kwa nini watu wanasoma alafu hawafaulu, wanakuwa na akili? Mambo yalikuwa yananiumiza moyo, lakini pia nilikuwa nataka nije nijue shule, uhalisia wa shule na maisha. Nilikuwa natafuta nije nijue uhalisia wa shule na maisha. Hiyo vitu kwa vinanisumbua sana. Na ndio maana nimeendelea kusoma, lakini nimejifunza kitu kimoja.
Kwa mtaala wetu wa elimu, shule ni shule na maisha ya mtaani ni maisha ya mtaani. Na sijui kama umeelewa hapa.
Nimekuelewa.
So unaweza ukasoma ukawa na vyeti vingi ukajaza, alafu kama umefaulu vizuri na GPA kubwa sana au division kubwa sana, so unapokuja mtaani una prove failure kwa 100%. Yaani unashindwa ku convert, kubadilisha ile elimu uliyoipata kuileta huku katika uhalisia wa maisha mtaani.
Okay, sawa. Umetuambia kwamba wakati unasoma kipindi bado unasoma, ulikuwa na ndoto za kuja kuwa msemaji labda wa serikali, alafu na mambo mengine yakaendelea. Nataka uniambie kwa sasa hivi labda wewe ndoto yako hiyo ambayo ulikuwa unaiishi, kwa sasa hivi unaiishi bado au unadhani haipo tena katika maisha yako haya ambayo unayaishi kwa sasa?
Asante sana. Hiyo ndoto bado ipo. Na ndugu wa Tanzania ambao niangalia hapa, mimi napenda sana nikiona jambo ambalo haliendi vizuri kama mzalendo nalisema. Unajua watu wengi wanajua hii nchi ni ya serikali. Hii nchi ni ya mwananchi. Na msemaji ni mwananchi mwenyewe. Kwa mfano ukakuta labda bomba la maji limepasuka. Usiseme haya maji ni ya mkuu wa mkoa au rais. Yale maji ni ya kwako. Kwa hiyo yanapomwagika maana yake maji ya kwako wewe mwananchi yanamwagika. Ukiona wanaiba umeme, wanavusha hawa vishoka, ujue wewe ndio unapigwa mwananchi, kwa sababu hutapata huduma sahihi. Kwa hiyo nchi, kumbe nchi ni ya kwetu wote, na kila mtu anaweza akatoa taarifa akazungumza. Na ndio maana nimezungumza juzi. Ndugu mtangazaji, nimezungumza juzi juu ya mlolongo wa malori mengi yaliyoko Tunduma. Hamna kero kubwa nikiwa na drive mimi kama Tunduma, nikifika Tunduma.
Bana, sawa kabisa. Kwa hapo ngoja nikusaidie kidogo hapo. Umezungumza kuhusiana na issue ambayo ulizungumza juzi. Labda kwa watu ambao hawamfahamu Kalinga ni nani, wanataka kumjua leo, wanataka wajue huyu mtu ni mtu wa aina gani. Labda utuambie, maana tuko live sasa hivi Riche Media hapa. Utuambie ili wananchi waweze kufahamu wewe ni mtu wa namna gani labda.
Ndugu zangu, mimi naitwa Ladislaus Kalinga kama nilivyosema, ni mzalendo huru kabisa. Yaani sibanwi na mtu yeyote. Mzalendo huru maana yake ni mtu ambaye yuko huru, habanwi. Na mzalendo huru bana, ubanwi na dini ya mtu, ubanwi na chama cha siasa cha mtu. Mimi hapa nilipo sinaga chama wala sinaga dini. Yaani mimi kote kote mimi na play part ili mradi nione mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo sana nijikite kwenye hiyo kitu hiyo. Kwa nini ninazungumzia mlolongo wa malori yaliyoko Tunduma? Tunduma ukitokea barabara ya mkoa wa Rukwa utakuta malori yamejipanga mengi sana. Ukitokea barabara ya Mbeya utakuta malori yamejipanga mpaka kuingia pale custom. Ni vitu ambavyo huwa vinaniumiza moyo sana. Sasa mimi ni mzalendo huru na kama mtu ananisikia anaweza kaniunga mkono karibu, lakini mimi ule mlolongo wa magari yaliyoko Tunduma pale sipendezwi nao. Lakini nikawa nafikiria hivi ni nini inaweza kuwa suluhu ya mlolongo wa magari yaliyoko pale Tunduma. Suluhu pekee ya mlolongo wa magari yaliyoko pale Tunduma iko ndani ya mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo serikali inatakiwa ije Laela itengeneze barabara iende ikatoboke Zambia, kwa maana kwamba itengeneze kasamu ambayo mpakani pale kati ya mkoa wa Rukwa na Zambia, tufungue kasamu nyingine. Si tunayo ya Tunduma, tulete sasa ile ya Sumbawanga huko ya mkoa wa Rukwa. Ikiwepo pale malori, mlundikano ule wa malori yaliyoko Tunduma, naam utakuwa umeisha. Mengine ataingia upande wa Sumbawanga huku, mengine ataingia upande wa Tunduma. Kwa hiyo ni jambo ambalo natamani sana. Nikiwa naongea hivi nafikiri labda kuna mtu ananisikia, labda tena akafanya utafiti, je, kweli malori mengi yako Tunduma? Nikiwa naongea hivi, huu ni mkasa ujue. Mtangazaji, si unajua? Huu ni mkasa.
Ndio.
Kama naongea hivi mtu labda ananisikia, anaweza kusema ngoja kitu anaongea bwana mdogo Kalinga, ndugu yetu Kalinga. Je, malori ni kweli yapo Tunduma? Basi nakukaribisha, nenda kaangalie. Na ukiyakuta kweli basi tafuta suluhu. Mimi suluhu ambayo nafikiri pekee, suluhu ni moja tu. Basi serikali kupitia wizara husika wafanye utafiti na ikiwezekana kama fedha ipo waharakishe. Malori yaliyoko Tunduma mlango huko Rukwa, waje watengeneze custom.
Upo Rukwa.
Magari makubwa mengine yanapitia kule.
Badala magari yote yakarundikane pale Tunduma, tunachelewesha kupata fedha, serikali inachelewa kupata pato, taifa linachelewa kupata pato ambalo lile lingebusti bajeti ya taifa. Kwa hiyo niombe tu kwamba suluhu hiyo ingefanyika mapema. Basi kama pale pale kama watashindwa Rukwa basi kama wataona imekuwa gharama kuja kutoboa hii barabara ya Laela mpaka kuelekea Zambia kuiharakisha, basi waweke milango hiyo miwili pale pale Tunduma. Lakini ni vizuri tukafungua milango, tukaja tukatengeneza barabara hapa Sumbawanga, ikishakuwa imetengenezwa malori yawe yanaingia pale, itakuwa vizuri sana.
Sawa. Hivi vuta taswira au vuta picha, wewe ungekuwa kiongozi wa mkoa huu hapa. Sijasema mimi. Bana, ni maoni ya mwananchi. Au labda ungeweza kufanya kitu gani ambacho tungeweza au wananchi wangekukumbuka kwacho hicho kitu ambacho labda ungekifanya hapa wewe?
Yeah, katika mkoa wa Rukwa vitu ambavyo huwa napenda sana ndani ya mkoa wa Rukwa, natamani hata kama sio mimi kiongozi, lakini natamani ifanyike ni vitu kadhaa. Nikianza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza kabisa, Rukwa inatakiwa iwe na vyuo vikuu. Universities. Ni mkoa pekee hauna vyuo vikuu.
Hamna kabisa.
Hakuna vyuo vikuu. Wamekuja tumepata pale nani chuo cha MUST wameweka tawi pale, lakini ile ni tawi dogo kwa sababu tunatakiwa tupate chuo kikuu, yani waweke tawi hapa mjini, waweke tawi labda Nkasi.
Labda wewe unadhani labda ni kwa nini hawajafanya hivyo? Unadhani wewe ni kwa nini hawajafanya hivyo labda?
Mwanzoni tulihisi sisi wana Rukwa, unajua sisi tunaomba kwamba tupate vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Rukwa, si ndio? Tulijua kwamba Rukwa iko kwenye mikoa ambayo haifikiki. Wakati ule barabara za shida, vumbi, unasafiri siku kadhaa ndio unafika Rukwa. Lakini sasa hivi Rukwa, barabara ya Rukwa kwenda Dar es Salaam inaitwa barabara ya Rukwa Dar es Salaam, Sumbawanga Dar es Salaam. Sasa kama ni Sumbawanga Dar es Salaam, kwa hiyo kama Iringa wana vyuo, Mbeya wana vyuo, Rukwa tuwe na vyuo vikuu. Lakini jambo lingine, Rukwa hatuna viwanda ndugu yangu.
Na tunasifika kwa kuzalisha mpunga mwingi sana.
Rukwa hatuna viwanda. Kwa mfano kiwanda cha mbolea. Kwani kiwanda cha mbolea kiwepo Rukwa, shida iko wapi? Kwa sababu wazalishaji, mimi nilikuwa najaribu kuangalia kiwanda cha mbolea kinatakiwa kiwepo mkoa wa Rukwa kwa 100%. Tuseme tu kweli. Kwa nini? Rukwa kwanza tuna material, tuna malighafi ya kuzalisha hiyo mbolea. Lakini pia soko liko Rukwa. Wakulima wengi wako mkoa wa Rukwa, ambapo tunapakana na mkoa wa Katavi, nao ni wadau au ni wateja. Tunapakana na mkoa wa Songwe, ni wateja, na Mbeya, wapate mbolea huku. Kwa hiyo Rukwa tunataka tupate viwanda. Na kiwanda ambacho mimi binafsi wangenipa nafasi, mtu yote angeniambia pendekeza, ningesema kiwanda cha kwanza ndani ya mkoa wa Rukwa kiwe ni kiwanda cha mbolea.
Bana, asante sana wewe ambao unatutazama sasa hivi hapa Riche Media, mimi naitwa Fred One. Bana, kipindi ni Mukasa, lakini sasa kabla tujamaliza mimi nataka nimuulize ni kitu gani ambacho labda wewe uliweza kupitia katika maisha yako mpaka kwa sasa hivi hutokuja kukisahau na kilikufanya ukajuta au kilikufurahisha? Ni kitu gani ambacho kilikupa majonzi ama furaha katika maisha yako hutakuja kusahau?
Asante sana, asante sana. Kuna kitu ambacho kimenipa shida sana. Nimeondokewa na mamangu mzazi nikiwa niko chuo kikuu cha Dodoma hivi karibuni.
Pole sana.
Kwa kweli ulikuwa ni mkasa mzito, nilikuwa kwenye mitihani.
Pole.
So nikapewa taarifa mama yako amefariki ghafla. Na nilikuwa nimekuja likizo.
Okay.
Nikamsalimia kama siku tatu narudi chuo, basi nikaambiwa mama yako amekufa ghafla. Ni mkasa ambao ulinisumbua, lakini nikasema ni mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu.
Inawezekana Mungu aliona kwamba kazi imeisha, hilo tu.
Sawa. Sawa.
Yeah. Lakini lingine ndugu yangu, mkasa mwingine ni wakati niko chuo.
Ndio. Ndio.
Ule mkasa sitakuja kusahau. Ule mkasa wa chuo mpaka napata kigugumizi kuongea. Au ngoja nitaongea kesho.
Asante sana mtazamaji wa Riche Media. Kama nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Fred One aka Kibunda bana, hii hapa ilikuwa ni mkasa. Asante. Tutaonana wakati mwingine na siku nzuri kama hii. Na siku njema.
Sana.